Katika kombe la shirikisho la Azam Sports 2019-20. Leo ni vigogo wa soka Tanzania Yanga wakikabiliana na timu ngumu, timu kutoka daraja la kwanza FDL Gwambina FC, wakisema asante sana Dar es Salaam kwa ukarimu wenu. Sasa kazi tuoneshane uwanjani. Salum Kipaga anaonekana pia, Revocatus Richard, nyota wa zamani wa Stand United, na kikosi chao chini ya kocha Luka Meael ameanza na Tariki Seif na Balama Mapinduzi kule mbele, Haruna Niyonzima, mchezaji wa akiba Abdulaziz Makame, Jipe Nyamie, lakini pia yupo Eric Kabamba, Juma Abdullah akiwa nahodha wa Yanga na Jacob Raymond Masawe. Mwamuzi ni Nasoro Mwinjui kutoka Pwani. Goalkeeper Ibrahim Isiaka Ibrahim akiongozwa na walinzi Hamadi Nasoro kulia, kushoto David Bryson Said, Jimson Jimmy Mwanuke, Hussein Selemani Kasanga Chuseboy. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Misungwi Mwanza, assalamu alaikum popote pale ulipo Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Wa Gwambina Niyonzima, baba mzazi Haruna, penyeza pasi sasa kwa Ditram Nchimbi. Ditram Pastor anatafuta upenyo, anamwekea pasi nzuri sasa, ile weka mkwaju kuna kwenda nje. Pastor Atnas aligawa sambusa tamu kweli kweli, pasi kisu, kila pasi. Jacob Raymond Masawe ameachia shot off target. Kimekaa vizuri au vipi? Shughuli yaweza kuendelea. Wanakanyaga tu wananchi, wanakanyaga hao. Rajab Gwambina sasa wanajaribu kwenda katika njia nzuri kabisa ile, cheza vizuri kabisa. Jafari Muhammad, Yusuf Dunia Lwenge alitaka kuwaonesha wananchi hapa ugumu wa dunia. Dunia huyo Jafar amekwenda kucheza vizuri, acha tuone katika engo hii. Amechukua mali, kagusa mpira Jafar Muhammad. Anaelekeza wapi aweke? Abdul Juma, master defender, jaribu kuisogeza timu. Juma Abdul Jafar, mpira umedunda eneo hatari kwelikweli. Dunia sasa weka cross ndani, imetacha mnata, pasi na naswa ile. Dunia anamwekea katika nafasi Jacob Raymond Masawe, mchaka fundi wa kabumbu huyu. Pasi ngumu sana anapiga Meshak Abraham. Meshak tena Abraham anapitaje pale? Anaokea Amadi Cholo, amemwacha mtu lakini amejigongea ndefu ile. Ameshadondosha kwa Balama Mapinduzi, amwekea Bernard. Nafasi nzuri sasa, Balama Mapinduzi, deflection, oh. Kona. Balama alimwekea Bernard Morrison, akasetiwa tena Balama, deflection ya Revocatus Baba Levo hiyo hapo. Goalkeeper Bryson Meshak Abraham, Revocatus control kama zote hivi, amepewa mwili. Tariki Seif anamwekea Ditram Nchimbi, anaweka kisu kile Ditram, oh, mzee sema ni foul. Balama Mapinduzi kipenseli, jaribu kuweka mpira mrefu sasa. Tariki Seif ni kona, faida kwa timu ya wananchi, na anakwenda Juma Abdul Jafar Mnyamani. Nyanda ndo golikipa huyo jamani. Juma Abdul weka ndani kule, cheza diving ya chini chini hivi. Niyonzima Haruna, Niyonzima Haruna, ah! Niyonzima Haruna, hili ni bomu, maana ukisema shuti haitoshi. Maestro Haruna Niyonzima Haruna, utaua kaka vipi bana? Mpira umedondoka katika eneo lake, anakwenda kwa kocha Luke, maana anakwambia nipe mguu, anamfuta. Hii ni fantastic shot, shuti kala ambalo linawafanya vijana wa Gwambina washike viuno tu. Aliokoa kwa diving, Niyonzima ka control 1 2 3.
Akaachia bomu kali, mwana ukome. E baba mzazi, baba Haruna, e baba mzazi, baba Haruna, namna gani mzazi unaua mtoto? Akaambia mwana ukome, goalkeeper amedive. Unafuataje shuti kama hili? Kwamba mpira ndo kila kitu kwako. Moja kwa wananchi. Dakika 45 zimekamilika, bao ni moja. Asubiriwa mwamuzi hapa Nasra Mwinchui. Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu uwanja huru Dar es Salaam. Raundi ya 5 ama 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports. Leo tunapata timu nyingine nne za kwenda robo finali, nne tayari zinafahamika. Kadi ya njano, Yanga wanaonyeshwa kadi mbili za njano sasa. Kevin Patrick Yondan alikwenda kumchezea ndivyo sivyo, alipiga kishoka kile, mguu shingo, mguu kishoka, hatari kuingia sasa kwa speed aina yake. Nafasi nzuri sasa, Dunia Kisoki huyu, Musa Kisoki, mwenyekiti wa chama kile cha wachezaji Siptanza. Jafar Muhammad anafanya kosa ile, anapita nao Pastore Atanas, ni nafasi kwa Gwambina. Pastore anajaribu kuichop ndani kule, cheza goalkeeper Metacha Mnata. Hamza sema umechezewa foul katika eneo lako. Zimesalia 30. Jafar alitia boko pale, Pastore akapita nao. Cross yake imeingia ndani sana. In swing cross. Okay, katika njia nzuri. Tarik Seif, Balama Mapinduzi, what a chance kwa Yanga. Balama Mapinduzi nje. Ilikuwa tight angle sana kwa Balama Mapinduzi. Hiyo hapo. Very tight angle. Yangu moja kati ya waandishi wa Kongwe Mwalimu Abdallah Tilata. Sema asante kwa ufafanuzi. Nafasi nzuri sasa, weka ndani kule. Anapoteza nafasi. Ulidondoka pwa. Akawekewa pasi moja hivi ya kibabe. Akakuja bila kufungana, suluhu ni suluhu, bila bila, hakuna goli. Kevin Patrick Yonda ni nje, anaingia Ali Abdulkarim Mtoni Ali Sonso. Abdul Jafari Mnyamani anampa mwili, anakanyaga back heel pass, inawekwa cross na Tarik Seif na goalkeeper. Kipa anamkatalia. Bernard Morrison pengine anaweza kuzalisha kitu, anajaribu kuweka ndani kule, cheza goalkeeper. Nice diving. Anaingia sasa Muhammad Isa Juma Mo Banka. Anatoka Balama Elia Mapinduzi Kipenseli. Tarik Seif Kiakala. Tarik Seif jaribu kumwekea katika njia Bernard Morrison, amecontrol vizuri, nafasi nzuri Bernard Morrison nje. Ah! Ndevu zinapepea namna hii. Tarik Seif alichoma sindano akajicontrol na kujiwekea kwenye njia Bernard Morrison. Level ilipoteza balance, amekosa. Bernard Morrison, here there is a chance kwa Young Africans. Bernard anambembeleza ulale unono baba mzazi. Bernard amempa, kakubali. Bernard bado. Hiyo ameitoa V, nana anakutana naye Banka. Banka tena, another chance. Oh. Kipa ameiokota tu. Bernard Morrison alimbembeleza akamwambia lala unono, kweli kalala bwana. Bwana. Akaitoa ile. Shaingia robo finali. Yanga nao wanasubiriwa atafanya hivi. Hawa ni mapacha. Angalia hiyo. Cheza vizuri sana Salum Kipaga ya kombe la shirikisho. Tarik Seif anatoka, anaingia Yipe Gislenya Mie. Anapokea mkono ule kutoka kwa kocha wake.
Mara ya mwisho kwenye michezo ya FA nyingi hizo kwa Yanga wamecheza. Salum Kipaga boko hilo. Yipe Nyamie, nani kumsaidia? Yipe anajaribu kuingia bado. Mwamuzi asema ni foul nje ya 18 yards. Salum Kipaga alipiga boko bokoni. Amechezewa foul Yipe Nyamie nje ya eneo la hatari 18 yards. Nafasi hiyo Juma Abdul ndefu sana ile kubwa. Anaokea sasa katika nafasi nzuri, waweza kufanya kitu labda. Kibaden anapiga baiskeli ile. Nafasi nzuri, oh, Kibaden! What a save, what a save. Metacha amepata moto. Damu imechemka kweli kweli kwamba vipi? Tuwacheke. Mambo burudani tu baiskeli hiyo. Stefan Jimson. Poteza nafasi nzuri sana. Amecheza Metacha Bravo. Amegeuka kuwa shujaa. Bernard Morrison anapaka paka rangi, anataka kutembea juu ya mpira. Hey! Bernard Morrison huyo. Wow! Wow, Bernard Morrison baba. Wape utamu wananchi. Ah, kumbe hizo anazipiga kwenye kombe la shirikisho. Alipiga na Prisons. Wananchi wamenyanyuka, walimisi vitu vya namna hii. Raha kama zote, raha paka kwenye mtima. Bernard Morrison paka paka rangi. Haruna anaiomba pale. Huyo tena Bernard Morrison kaunawa vitu vingi, anapaka rangi sana. Mwamuzi anafidia fidia. Oh! Young Africans wanakwenda robo finali. Miamba miwili ya Kariakoo, Yanga na Simba hao robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Wamekwenda robo finali kibabe. Wananchi wakiliamsha, mzee wa kigelegele, I love you Yanga, mwa, yule pale. Yanga robo finali. Takwimu kwa dakika zote 90, bao ni 1 kwa Yanga, 0 kwa Gwambina. Mashuti ambayo yamelenga lango 4-1, yale ambayo hakulenga lango shots off target 5-6, kona ni 9-0, fouls 25-11, offside 3-1. Kadi za njano zimetoka 2, Gwambina hakupata kadi ya njano wala nyekundu kwa timu zote mbili. Umiliki wa kandanda ball possession asilimia 51 kwa Gwambina FC, 49 kwa Yanga. Gwambina nje, Gwambina out, Yanga robo finali ya Azam Sports Federation Cup 2019-20 baada ya kuifunga bao 1-0. Mimi ni Baraka Mpenja, sina la ziada. Yanga 1, Gwambina 0. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum.